Rusha bendera ya Kenya. Karibu kwenye Damka. Jina langu Salma binti Athman.
Na mie ni Joseph Nyawa. Sababu ya ule ukaribu ambao Raila Odinga, kunradhi, William Ruto alikuwa nao na Rais Uhuru Kenyatta, na walipewa muda wa kuweza kuhudumu tu kufanya kazi yao, na inavyojuzu baadaye ni kwamba hata baraza lao la kwanza la mawaziri ni kama Uhuru kweli alitekwa nyara kwa sababu William Ruto alidai 50 yake, alitaka nafasi yake kwamba wewe Bwana Uhuru Kenyatta, tulikubaliana hii ni serikali yetu sisi wawili, mimi na asilimia 50 ya baraza la mawaziri, wewe una asilimia 50 ya baraza la mawaziri.
Naam. Naam. La mawaziri.
Sasa kuna madai kwamba katika kuteua wale ambao ni mawaziri upande wa William Ruto, yeye aliteua kutoka kabila moja, jamii moja, ambapo sasa ikamwacha Uhuru na Changamoto kubwa ya kuweza kutumia asilimia yake 50 kwenye baraza la mawaziri kusawazisha Kenya nzima.
Naam.
Unaona sasa? Sasa wale wadadisi wakaonelea kwamba huenda Rais Uhuru Kenyatta hakuwa na nafasi ama hakuwa na ushawishi mkubwa wa kuweza kumshawishi naibu wake kwamba hili baraza la mawaziri lazima liwe na sura ya taifa, sura ya Kenya, na haiwezekani wewe ukachukua jamii moja.
Naam.
Hata kama ni upande wa kwako, lakini hebu teua makabila mengine nchini. Hilo ni kama lilimuia Rais Uhuru Kenyatta vigumu, na inaposemekana kwamba alitekwa Bakunja, alitekwa nyara, basi inaweza kuonekana kwamba ni jambo ambalo lilikuwepo, manake limezungumziwa hata kwenye mawanda mengi tu ya uchambuzi na uchanganuzi wa masuala ya siasa.
Naam.
Sasa hili la kwamba hakuweza kukohoa wakati ule Uhuru Kenyatta liko bayana, kwa sababu serikali ile ni kwamba William Ruto ndio kama alikuwa anaiongoza, manake kila miradi yote yeye ndiye alikuwa anasimamia na alikuwa anafanya kila kitu, mpaka pale pengine ambapo walikuja kwenye uchaguzi huu wa pili sasa, ambapo taifa lilikuwa likiungua, magatuzi manne yakadhamiria kujitenga. Na lipo swala ambalo pia Wakenya bado wanalijadili japo chini kwa chini kuhusiana na ule uchaguzi uliofanyika mwaka 2017, yale matokeo na ile michezo iliyochezwa kwenye zile saba, bado kuna dukuduku na bado haiko bayana kwamba ilikwenda vipi, na amefunga mdomo sana William Ruto, hataki kuzungumzia hilo. Pengine ngoma ilikuwa upande wa kwake, haijulikani, bado itakuja kuonekana bayana kwamba kama ni kuongeza zile kura ili wampiku Raila Odinga, ni nani alikuwa na wazo hili na ni nani alikuwa akicheza mchezo ule? Alikuwa ni William Ruto mwenyewe ama alikuwa ni Uhuru Kenyatta? Manake kama alikuwa ni Uhuru Kenyatta, pengine sasa upande wa William Ruto ungekuwa umeshasema kwamba uchaguzi ule ni Uhuru Kenyatta ndiye alicheza karata ya kuonyesha kwamba Raila Odinga ameshindwa kwenye kura zile. Manake yapo madai kwamba hata baada ya uchaguzi kuisha zile sava zilikuwa bado zikizidisha kura tu, zikizidisha kura. Sasa inaonekana kuna mpangilio fulani wa kiteknolojia ambao ulikuwa umewekwa. Sasa yule ambaye atajitokeza aseme kwamba kati yetu mimi Raila, kunradhi, kati yetu mimi Uhuru Kenyatta na huyu William Ruto ni fulani ndiye alifanya mchezo huu, haijajitokeza bayana. Labda tunangojea uchaguzi wa mwaka 2022 ndio sasa mambo yatakuwa wazi, mambo yatakuwa bayana. Unaona? Sasa inapokuja wakati wa mwaka 2017 uchaguzi unafanyika, machafuko yanatokea Kenya, watu wanauawa, alafu kuna baadhi ya magatuzi hususan yale ya Nyanza yanasema yanajitenga kwamba sasa hayamtambui Rais Uhuru Kenyatta kama rais wa jamhuri, wao wanamtambua Raila Odinga kama rais wao, na pia akaenda mpaka Raila Odinga akajiapisha. Unaona sasa kuonyesha kwamba taifa lilikuwa tayari limegawanyika. Zile tetesi za kujitenga pia zikaenda magharibi ya Kenya, zikapenyeza mpaka pwani huku. Ikawa sasa kuna magatuzi hata ukanda wa pwani nasema kwamba iwapo wale wa Nyanza wamejitenga, hata sisi tutajitenga. Na swala la kujitenga nafikiri lilikuwa na MRC huku ukanda wa pwani. Hata wale ambao sasa wakasema wakajitenga Nyanza walisikia sauti hiyo kutoka upande huu mwingine, wakasema iwapo turidhiki na serikali hii basi tunajitenga. Sasa ikawa kwamba yanachochea mpaka upande huu wa ukanda wa pwani pia, kwamba kuna baadhi ya magatuzi yale yalikuwa naunga mkono Raila Odinga yanasema kwamba yao pia yanajitenga. Ikawa kwamba imemweka Rais Uhuru Kenyatta katika njia panda. Kumbuka hapa aliyechaguliwa ni Rais Uhuru Kenyatta na wala si William Ruto kama rais. Na inaonekana kuna shinikizo ambalo lilikuwepo upande wa William Ruto kwamba tutaenda hivyo hivyo, Uhuru Kenyatta haturudi nyuma, tunaenda hivyo hivyo vile wametuchagua sisi, tunaenda hivyo hivyo. Sasa akajiuliza pengine Rais Uhuru Kenyatta kwamba nitaongoza taifa vipi, taifa ambalo limegawanyika tayari. Je, kama rais nitakuwa na uhuru wa kwenda hata Nyanza kuongea? Nitakuwa hata na uwezo wa kuweza kuhudumu kule ikiwa wale tayari wamejitenga na wasema watambui mimi kama rais wa jamhuri na maafisa wangu wa ulinzi wa serikali? Je, itakuwaje katika eneo lile? Huduma zitafika vipi kule? Nitakuwa na udhibiti vipi mimi kama rais wa jamhuri? Kikatiba rais ni nguzo ya umoja wa taifa, na umoja huu sasa unaelekea kupombojea. Unaona, machafuko bado yapo, na wanasema kwamba watatafuta mbinu yao ya kutafuta ushuru Kuweza kujigharamia maendeleo yao. Sasa kumaanisha watu wanapojitenga sasa hata huduma za usalama wao ndo wanatafuta vile watakavyojikinga. Unaona sasa kumaanisha lazima watatafuta majeshi yao. Hawatambui serikali inayohudumu kwa wakati ule, na haya ndio mambo ambayo yanachangia kuwepo kwa yale makundi ambayo yanakwenda msituni. Unaona, makundi yanakwenda msituni mara nyingi huwa yanataka kuleta mapinduzi. Sasa nafikiri pale Uhuru Kenyatta akajiona kwamba nikiwa nitakwenda na kauli ya William Ruto ambaye ni naibu wangu kwamba tusimame kidete, tushikilie hapa hapa ambapo tumeshikilia, litakuwa tatizo kubwa, huenda tukajipata pabaya. Manake kulikuwa na tetesi, hata nafikiri kuna watu waliweza kuambiwa wajieleze vizuri, na nakumbuka mheshimiwa mmoja Simba Arati ambaye ni mbunge wa Nairobi, ikasemekana na tetesi pengine na pengine nchi fulani kwamba huenda kuna vijana wametumwa kwenda kupewa mafunzo ya kijeshi kule. Akajitokeza pia akajitetea, akasema ushahidi ujitokeze. Kumbuka walipokuwa wamevalia zile kofia zilizoandikwa resist wakati ule. Sasa ilionekana ni kwamba huenda chochote kinaweza tokea Kenya na ikalaumiwa upande wa Raila Odinga. Sasa alifanya busara na hekima Raila kunradhi Raila na Uhuru Kenyatta kuweza kufanya zile salamu za heri kuweza kutuliza taifa, na inaaminika kwamba wakati huo alisimama kidete yeye William Ruto kukataa zile salamu za heri, akasema huyu bwana hawezi kuja akafanya kazi na sisi, haiwezekani. Na pale ndipo nafikiri utofauti wao, manake alikuja pia akazungumza bayana William Ruto akasema kwamba yeye haungi mkono mambo ya handshake, manake anasema Raila Odinga na njama fiche kuja kupombonyesha serikali hii. Kwa hivyo nafikiri kauli hiyo iko bayana sana. Sasa anapojitokeza Raila Odinga na kusema kwamba mimi nilimkwamua Uhuru Kenyatta alipokuwa ameshikwa koo, ameshikwa mateka. Sasa haya madai yanaweza kuwa kwamba yapo, na ndio nafikiri yamejitokeza kwenye gazeti hili la Taifa Leo kama kipaumbele, na aliyetamka juzi Raila Odinga.
Naam.
Naam. Sasa ni
Lakini serikali sio ya Raila Odinga. Serikali inaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya na naibu wake. Kwa hivyo yale walioahidi wa Kenya kama hawajamaliza, tofauti zao wanafaa wazitatue wakiwa chumbani, kama vile alivyokuwa anasema, nadhani ni mbunge mmoja juzi katika ule mkutano akiwa na Raphael Tuju alisema kama ni tofauti wazipatani, yani waweze kuhakikisha wanakuja pamoja hao wawili, lakini hawa watoto ambao ni Wakenya waliowachagua na zile kura nyingi sana wakati ule wa uchaguzi wawe hawataumia, kwa sababu sasa tukiangalia ile kaunti ya Laikipia inatokota, inateketea, wakati waliahidi usalama bora kwa wananchi. Wananchi wale ndio walienda kupiga kura asubuhi na mapema, lakini saa hii usalama bora uko wapi?
Sasa haya ni masuala ya siasa.
Waliahidi maswala mbalimbali, sasa hii wametangaza janga la njaa ama ukame kuwa janga la kitaifa, wakati hawa wawili wanakosana na wanatofautiana kwa kiasi kikubwa ambacho pia Wakenya, yule Mkenya wa huku chini wa kawaida anashuhudia ule mgombano ama yale makosanisho ambao wale wawili wako nayo. Inamfaidi wapi Mkenya wakati ya kwamba alitekwa nyara ama hakutekwa mateka? Inamsaidia nini Mkenya? Je, kule kutekana mateka ama mmoja kuegemea upande mwingine ama jambo lolote lile ambalo linafanyika katika serikali inampatia Mkenya manufaa gani? Ni wakati sasa, wakati wanamaliza hatamu yao ya mwisho, waeke historia ambayo itasaidia Mkenya. Mkenya yule ambaye amechoka na maisha, ako na majanga mawili sasa yanamkabili. Kuna janga la corona ambalo lilifuta kazi Wakenya wengi, Wakenya wale wale ambao waliwachagua hao kama rais na naibu wake. Kunao pia janga lingine ambalo wamelitangaza hivi juzi ambalo ni janga la ukame, janga la njaa. Watajikwamua vipi wakati wamesema ni milioni 4.2 ama nukta moja ya Wakenya ambao wako hatarini kutokana na janga hili la ukame? Ni mbinu hao kama rais wa Jamhuri ya Kenya na naibu wake waje pamoja, watafute mbinu ya kukwamua Wakenya katika haya majanga ambayo yanawakabili, lakini sio wakati wa kutuambia kama mmoja alitekwa mateka ama mwingine alikuwa ametekwa nyara wapi. Haitusaidii kama Wakenya. Kwa hivyo ni wito Rais wa Jamhuri ya Kenya na naibu wake, endapo wanasikia, Sauti ni ya mnyonge, ni Mkenya yule ambaye anakufa njaa, ni Mkenya yule ambaye leo Laikipia hajui ataenda wapi, kwa sababu pale kuna teketea, kuna tokota, ana watoto, ana mifugo na ameiacha pale, anaenda mahali ambako hajui ataenda wapi na hajui ataanzia wapi. Ni wakati Mkenya anataka kupeleka mtoto wake shule, hana school fees. Tumeona Magoha akizuru kaunti tofauti tofauti, na nafikiri ni jana alikuwa anatamatisha ziara yake ile ya peleka mtoto shule hiyo 100% ambayo alikamilisha pale akiwa Kakamega. Lakini ni dhahiri shahiri ya kwamba kunao wanafunzi wengi ambao tayari katika ile idadi ambayo yeye mwenyewe ameitoa, kunao idadi ambao hawajulikani wako wapi. Walimaliza mitihani ya kitaifa darasa la 8, lakini hawajaenda shule, hawako nyumbani, wako wapi? Unajua mpaka sasa mimi nafikiria hizi cheche hazisaidii Mkenya, kwa sababu ni hali ya kusikitisha ikiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya na naibu wake hawapatani, hawawezi kukaa meza moja wakajadiliana. Ni mtu mwingine ambaye ni kiongozi pia, ni mshauri mzuri ambaye yuko hapo ndio anarushiana cheche za maneno. Basi kama anaona ama anahisi ya kwamba naibu wa rais alimteka mateka rais wa Jamhuri ya Kenya, yeye atuonyeshe mfano wa kwamba kama ni kweli alitekwa mateka, lakini sasa mimi kama kinara wa ODM, mimi kama mshauri, mimi kama mzee na mkongwe wa hizi siasa, nataka tufanye hivi na hivi na hivi ili kuhakikisha ya kwamba tunamaliza ukame nchini, tunamaliza hili janga la corona, tunamaliza 1 2 3 manufaa, kitu ambacho kitaleta manufaa kwa Mkenya wa kawaida, Mkenya yule mpiga kura. Lakini hizi cheche za maneno sidhani kama zinasaidia Mkenya mahali popote pale.
Salma, unayosema ni kweli, lakini unajua ni kama gari ambalo liko kwenye mteremko, gea imeshaachiliwa inakwenda. Manake sauti sasa hivi ukisikia yale magoma ya kisiasa yamepigwa, midundiko ipo, hamna cha maendeleo mazito ambayo watafanya kwa sasa. Rais wa jamhuri pamoja na naibu wake, ule muda ambao wamelumbana ni mwingi sana kushinda huu muda ambao umesalia wakienda uchaguzini. Nafikiri hata naibu wa rais mwenyewe ana mikakati yake ya kupiga siasa. Hakuna maendeleo ambayo atafanya kwa sasa. Kwa hivyo ni changamoto kubwa sana kwa Wakenya, kwa sababu hata yale yanayoendelea Laikipia ni masuala ambayo yamechochewa kisiasa. Na tukisema kwamba sasa hawa viongozi wakae, viongozi wa dini wameongea, japo viongozi wa dini pia watalaumiwa kwa sababu hawakuweza kulichukulia swala hili kuanzia mwanzo kwa uzito unaostahili. Manake wapo viongozi ambao watajika, viongozi wa dini nchini Kenya, kina Reverend Njoya ambao walipigwa magumi na marungu mateke mpaka kanisani wakati walipokuwa wakipaza sauti kumkemea Baba Moi enzi hizo. Wapo wakina Henry Okulu, wapo wengi tu, Ndingi Mwana a'Nzeki waliozungumza kwa kauli nzito nzito. Wapo wakina Cardinal Otunga ambao waliweza kuiweka Kenya mbele. Wao ni viongozi wa dini, lakini yalipoichipuka masuala ambayo yalihitaji kuzungumziwa walijitokeza na wakasimama kidete bila kujali vitisho wala chochote ambacho kingehatarisha maisha yao, na wakaweza kuiweka Kenya katika ramani ya mataifa ambayo viongozi wa dini wanakemea uongozi mbaya. Lakini sasa viongozi wa dini ambao tuko nao leo wanafurahia zile siasa ambazo viongozi wanapokuja kupiga siasa kanisani wanawaachia magunia ya pesa.
Naam. Mhm.
Hizo ndizo siasa ambazo zinaharibu taifa hili.
Naam.
Kwa hivyo hawana uwezo wa kusimama na kuongea kuweza kuwakemea viongozi hawa. Mtu ameleta milioni zake 6 kanisani, alafu kiongozi wa dini asimame amwambie hatutaki hizi pesa zako kwa sababu ni pesa ambazo zinasaidia kumwaga damu ya Wakenya, ni pesa ambazo zinachangia kuongeza tandavu la corona. Hawana uwezo kama huo hii leo. Kwa hivyo haya yanayotokea hivi sasa ni mambo ambayo yamechangiwa pia vile vile na viongozi wa kidini kutosimama kidete na kukemea uovu huu. Cha msingi ni kwamba suluhu iweze kupatikana Laikipia na usalama wa wakazi wa Turkana na kaskazini mashariki, mashirika ambayo yanatoa misaada yaweze kuingilia, na pia Wakenya wamakinike mara hii kuchagua viongozi wanaofaa.
Mhm. Naam. Naam.
Manake ikiwa rais na naibu wake hawatapatana, changamoto kubwa sana, na hili limekuwa funzo kwa taifa la Kenya. Na mara si moja nimezungumzia uwezekano wa pengine kufanya mabadiliko katika kipengee hiki.
Mhm.
Iwapo pengine hawa wawili hawawezi kupatana, kumaanisha taifa liwezi kuendelea, pawepo na mfumo wa kuweza kuwangatua kama ni wote ama kungatua Yule ambaye anaonekana pengine sasa amefanya taifa linadorora.
Naam.
Kitakuwa ni kipengee ambacho kitaweza kuwanasua Wakenya kutokana kuweza kuepukana na haya ambayo yanaendelea, ambayo sasa yanafanya maadili ya taifa yanapombojea. Ni yapi ambayo pengine viongozi hao wanaofundisha wale wanafunzi ambao wako chuo kikuu wanaosomea pengine masuala ya siasa ama ile sayansi ya siasa. Manake sasa watatokeza viongozi pale ambao wanajua bwana, mambo ya siasa ni hivi, tunakwenda hivi. Na vile vile kuna madai kwamba pale Laikipia kuna uwezekano wa uchochezi mkubwa sana, si hao wawili Kamket pamoja na yule mwingine anaitwa nani, Lempurukete, majina mazito haya.
Lempukete.
Sio wale wawili peke yake, kuna masuala mazito pale Laikipia kama alivyoongea Natembeya kuhusiana na ile silaha ambayo ilipatikana pale, na yapo maoni mbalimbali ambayo hata magavana wanatoa kutoka maeneo yale, wanasema bwana, umetimu wakati wa kumwaga jeshi pale, na tunajua jeshi likimwagwa watakaoumia pale ni Wakenya.
Naam.
Hata yale mahindi ambayo yako pale, ardhi yenye rutuba nzuri sana pale. Sasa cha msingi ni kuhakikisha kwamba usalama umerejeshwa pale Laikipia, na Matiang'i kama atakuwa pale ahakikishe kwamba Matiang'i akitoka pale hakuna kisa hata kimoja cha mtu kuuawa, hakuna hata kisa kimoja cha shule kuchomwa wala mashamba ya watu kufyekwa wala kuchomwa moto au kuangamizwa, ili kwamba wale ambao na sijui wale ambao wameshatoka pale wameacha mazao yao msituni, sijui watakuja kuyachukua vipi.
Na leo. Naam. Naam.
Hiyo ndio changamoto sasa. Manake sasa kama ulinzi utakuwa mkali pale wa majeshi, maafisa wa polisi, wewe utarudi vipi kusema kwamba haya mahindi yalikuwa ni yangu, nataka niyavune niende nayo?
Itakuwa vigumu. Ni yangu.
Kwa hivyo ni janga tayari la kitaifa lile, na haifai. Kwa hivyo serikali inahitaji kuweza kuweka mikakati. Ndio hata kama wanalumbana Raila na kunradhi huyu Uhuru Kenyatta na naibu wake, lakini Rais Uhuru Kenyatta ambaye ndio rais wa Jamhuri ya Kenya afanye cha kufanya kuhakikisha kwamba hakuna mtu anakufa njaa katika Jamhuri ya Kenya na hakuna Mkenya ambaye anapata tabu kuhusiana na ukame katika eneo la kaskazini mashariki ya Kenya. Naam.
Na pia wafanye siasa zilizokomaa ili Wakenya wasitengane, kwa sababu siku zote fahari wawili wakipigana wanaumia, zinazoumia huwa ni nyasi, na itakuwa jambo la kusikitisha wakati kila siku Wakenya wanamwaga damu kwa sababu ya viongozi ambao kidogo wakati mwingine tukiwapatia kura huwa hawatusaidii na jambo moja ama lingine, kama sasa ambayo yanashuhudiwa katika kaunti ile ya Laikipia. Na tukizidi kusonga mbele kwenye gazeti hili hili la Taifa Leo, mpenzi mtazamaji, ni kwamba Kioja gavana wa zamani wa Wajir kurudi ofisini kwa nguvu. Kioja gavana wa zamani wa Wajir kurudi ofisini kwa nguvu, na ni kwamba sasa wazee wakemea mzozo wa ugavana Wajir. Wale wazee kutoka kaunti ya Wajir wamemtaka aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo Muhammad Abdi na mwenzake Ahmed Mukhtar kuzingatia uamuzi uliotolewa na koti na kusitisha vita vya kisiasa walivyonavyo hao wawili.
Naam, naam.
Na wazee wale wamewaonya viongozi hao wawili wakiitaja kitendo hicho kama cha aibu kubwa katika jamii ya Wajir. Kwa hivyo mwenyekiti wa baraza la wazee Wajir, Sheikh Nur Ahmed, alisema wazee wanazungumza kwa sauti moja na wametoa onyo kwa viongozi hao wawili.
Mm.
Kama alivyonukuliwa kwenye gazeti hili la Taifa Leo ni kwamba hatutaki kujua kama wewe ni Ajuran
Mm. Mm.
Degodia, Kamba au Kikuyu. Ikiwa wewe ni mkazi wa Wajir, hatutaki aibu, akasema Bwana Ahmed. Na wazee walionya kuwa ikiwa jambo hilo halitatatuliwa kwa haraka, basi wakazi wataathirika kwa pakubwa. Na ni kile kioja ambacho juzi yule aliyekuwa gavana wa kaunti ile alipoenda kuvunja pale ofisini na kuingia, kwa sababu ya kwamba anasema yeye bado yuko kwenye mamlaka, wakati aliposikia ya kwamba naibu gavana wa sasa anataka kuapishwa.
Mm. Mm.
Na japokuwa alienda kuingia pale ofisini kwa nguvu, lakini naona yule naibu gavana aliapishwa Bwana Yusuf, na sasa yeye ndio naibu gavana wa kaunti ya Wajir, kwa sababu kile kitendo alichokifanya aliyekuwa gavana wa kitambo, basi pia wale wazee wamekikemea vikali na wanasema ni aibu kubwa kwa kaunti ile ya Wajir.
Mm.
Kwa hivyo endapo hawatasuluhisha, basi huenda ikaathiri pakubwa wakazi wa kaunti ile.
Mwalimu wa shule ya upili ndio akaapishwa kuwa naibu gavana.
Naam.
Kwa hivyo kongole sana mwalimu kwa kuweza kupata nafasi hiyo ya kuweza kuhudumu kama naibu wa gavana, na tunatumai kwamba suluhu itapatikana ya haraka kuweza kutatua kati ya magavana hao wawili ambao wanazidi kulumbana katika gatuzi hili la Wajir.
Naam. Naam.
Salma, unapata dhana ya kwamba uongozi ni mtamu kwa watu wengi kwa sababu ya pengine kile kipato ambacho kinatokana na ule uongozi. Labda imefika wakati ambapo Wakenya waamue kusema kwamba sasa tunataka viongozi waweze kutuhudumia bila malipo yoyote, ama pengine tupunguze ile mishahara ambayo tunawalipa. Utaona wachache sana watang'ang'ania viti hivi vya uongozi.
Naam.
Kwa hivyo, na nakumbuka hata wakati mmoja, wakati kulikuwa na shida ya mashamba nchini Kenya, ilisemekana kwamba thamani ya ardhi iweze kurudishwa chini sana. Ndio sasa wale wanaokimbilia kumiliki mashamba ama kunyakua mashamba wasiwe na chochote cha kujivunia ama chochote cha kukimbilia, lakini ikawa ni ngoma kubwa ile.
Naam.
Kwa hivyo ikawa ni changamoto vile vile. Kwa hivyo viongozi wanaochaguliwa msimu huu ni jukumu la wananchi kuwaweka kwenye mizani, kwa sababu tumeona mambo ambayo yanatokea katika taifa hili. Kwa hivyo una uhuru wa kumweka kiongozi anayefaa pale kwa kutumia kura yako. Haya malalamishi ambayo sasa yanatokeza ni kwa sababu ya watu kununuliwa kwa vijisenti vidogo vidogo, na alafu miaka 5 kunakuwa na ukame, hampati chochote.
Naam.
Lakini wakati walikuwa wakija pale akikupatia pengine shilingi 200, wewe unaona sasa huyu ndo mfalme huyu. Hiyo 200 unaila siku moja imeisha, ama 200 unaitumia siku moja imeisha. Alafu anakwenda miaka 5 na ukame unakuja unakupata pale, sasa inakuwa ni changamoto. Kwa hivyo ungechagua kiongozi ambaye pengine aliuza sera zake akakuchorea ramani ya kwamba mimi nikichaguliwa hapa mahali palipo pakame patakuwa pakinyesha mvua kila siku.
Naam.
Kwamba ataunda mawingu mengine, mawingu ya kiajabu ajabu. Manake kumbuka kuna mataifa ambayo yanaunda mpaka mawingu na mvua ikanyesha, mimea ikakua. Kwa hivyo ni viongozi ambao wanapaswa kuchaguliwa, viongozi wenye maono, viongozi wenye nia nzuri, wenye tunasema wenye ile ruwaza ama kauli mbiu ambayo itasaidia kumkwamua Mkenya kutoka katika lilindi ambalo anapatikana kwa sasa.
Naam.
Naam.
Na vile vile pia kuna taarifa nyingine ambayo imepewa kipaumbele vile vile kwenye gazeti hili la Taifa Leo ni kwamba chokoraa wataka wapewe chanjo dhidi ya corona.
Muhimu sana hiyo.
Na taarifa hii iko katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Taifa Leo ni kwamba chokoraa waomba serikali ya kaunti iwape chanjo dhidi ya corona kaunti ya Narok. Na huku chanjo ya corona ikiendelea kutolewa maeneo mbalimbali nchini, chokoraa 80 wanaoishi mjini Narok wamelilia idara ya afya ya kaunti ya Narok iwafikie tu kama Wakenya wengine na iweze kuwapatia chanjo dhidi ya corona. Watoto hao wa kurandaranda mitaani jana walisema wanahitaji chanjo ya corona kama tu Wakenya wengine na wanafaa wajumuishwe katika mipango hiyo na idara ya afya ya kaunti. Walilalamika kuwa itakuwa vigumu kwao kupanga foleni na kutangamana na watu wengine wakisubiri kupokea chanjo hiyo inayolenga kuwakinga Wakenya dhidi ya virusi hivyo vya corona.
Naam.
Na sasa naona ni jambo zuri sana na ni taarifa ya kufurahisha. Kwa hivyo ni matumaini yetu ya kwamba Wizara ya Afya hasa ya kaunti ile ya Narok wamesikia kilio cha hawa vijana ambao sasa wametoa namba yao, wamesema wako 80, na licha ya kwamba ni chokora, licha ya kwamba ni vijana ambao wanarandaranda, lakini hata hao pia wanasema ni Wakenya kama Wakenya wengine, na wanaomba ile chanjo ya kujikinga dhidi ya virusi hivi vya corona iwafikie na waweze kudungwa.
Naam.
Hiyo ni taarifa njema sana.
Naam kabisa, manake wao pia wanachangia pakubwa kuendeleza maambukizi haya, kwa hivyo na wanahitaji kupewa afya ya msingi vile vile.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni haki yao ya kikatiba, manake hao ni binadamu. Katika The Standard ni kwamba ukurasa wa kwanza mada ni good, bad and ugly of a pandemic year. Ukur Yatani ameweza kutoa takwimu hizo kuonyesha jinsi Wakenya walivyopoteza ajira, jambo ambalo limekuwa changamoto kwa Wakenya wengi.
Naam. Naam.
Nikija ukurasa wa tatu wa The Standard, Beyonce at 40, how she built a 48 billion shillings empire.
Hiyo ni taarifa nzuri, nimeona nikasikia furaha sana.
Kwa hivyo ukitaka kujua huyu Beyonce ambaye sasa anafika umri wa miaka 40, upate historia yake jinsi alivyojenga pengine yale tunasema makazi ama mamlaka ama rasilimali zake za shilingi bilioni 48, uweze kujua kwamba hata wewe hapo ulipo unaweza.
Naam. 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 Mhm.
Chini hapo, Britney Spears father files to end 13-year conservatorship. Kwa hivyo utasoma story hiyo na uweze kuelewa yapi yameandikwa hapo.
Mhm.
Katika ukurasa wa 5, reduce spending jolts manufacturing sector. Alafu vile vile 738,000 lost jobs in worst year for Kenyan workers. Changamoto hiyo huu mwaka hatutamani uweze kurudi tena.
Naam, naam.
Smarting from travel bans, tourism sector lost nearly half of its earnings. Kwa hivyo utalii uliweza kukumbwa pia vile vile na changamoto kubwa sana.
Mhm.
Ikija ukurasa wa 6 wa The Standard, agriculture offered safe haven to those who lost jobs due to COVID. Kwa hivyo wale waliweza kuwekeza kwenye ukulima angalau walipata afueni na wakapata mapato mazuri wakati wa corona.
Naam. Mhm.
You paid more bribes last year compared to 2019. Sasa inasemekana wale walikuwa wanatoa hongo mwaka jana walitoa hongo nyingi sana.
Hongo.
Kumbuka hata barakoa ukishikwa barabarani pale kuna 500 lazima utoe, ama ukifika kituoni 1000, ama uende mahakamani 3000.
Kushinda unatoa hongo. Naam.
Kwa hivyo sasa hiyo 3000 afadhali watu wanaona watoe ile 500.
Mhm. Na ukishikwa na kafyu
Sasa ukishikwa na kafyu pia na mambo ndo hayo sasa, kwamba una barakoa ama umepita muda wa kafyu. Kwa hivyo wanasema kweli kwamba hongo iliyotolewa mwaka jana ilikuwa nyingi sana
kushinda mwaka wa 2019.
kabisa. Ukurasa wa 6 vile vile, schools register growth despite 9-month closure.
Mhm.
Kwa hivyo shule pia zinaonekana zimepiga hatua kubwa licha ya kwamba zilipoteza miezi 9.
Naam. Mhm.
Mega state projects fuel construction boom. Kwa hivyo hizi tunasema miradi mikubwa mikubwa hii kama SGR pamoja na hizi barabara za magorofa hizi zimeweza kuleta afueni nyingi, manake ajira zimepatikana kuweza kujaza mwanya ambao uliachwa na corona.
Naam. Mhm.
What a difficult year, Wanjiku's cries on economy yet to be heard. Ukurasa wa 8 kwamba Wakenya wanalia na kilio chao bado hakijaweza kusikika vizuri, ushuru bado unaongezwa.
Mhm. Naam.
Ameongea Raila Odinga anataka ushuru uweze kupunguzwa, lakini hata chapati, kula chapati pia ni ushuru.
Mhm.
Utalipia. Kwa hivyo siku hizi sijui ni 15 ama imeenda 20, na ukila moja pia haifiki mahali, inahitaji kama 2.5 ama 3 hivi.
Kuna chapati ya shilingi 10 siku hizi. Kwa hivyo ni
Okay, anaongea hapa Profesa Magoha kwa ukali sana, ndio maana huyu profesa watu wanamuogopa, hata wanahabari.
naam.
Manake unapima maneno yako unapotaka kumuuliza swali. Si ameita wanahabari, wewe unapima kwanza maneno yako.
Mhm.
Manake akikuangalia angalia anaona pengine wewe ni hujaolewa, pengine wewe huna familia, alafu muulize swala la masuala ya watoto shuleni, atakwambia kwamba wewe kwanza wewe huna hata mtoto, wewe una familia wewe.
Ya uzazi na watoto.
Sasa wanamuogopa huyu bwana kwa sababu ya cheche zake, maneno anayotoa.
Naam.
CBC critics are busy bodies, says Magoha on new system. Ameongea jana vikali sana, akasema yale watu wanaolia ni rubbish, yeye hajawahi kuona kitu kama hicho, na wanaoongea si walimu.
Naam. Naam.
Sasa yeye anasema serikali ina mbinu zake za kuweza kuratibu mambo, na ni kweli alivyozungumza, maanake yeye anaizungumzia upande wa shule za umma, ambapo kama ni vitabu, maanake wazazi wanapolia vitabu vimekuwa vingi, mzigo wa vitabu, wale wazazi wanaolia wengi ni wazazi wa shule za kibinafsi.
Mhm. Naam.
Maanake anakuambia vitabu viko shuleni, tulipeleka vitabu. Sasa wewe hujabainisha ulikuwa unazungumza vitabu gani, madaftari yale ya kuandikia ama ni vile vitabu vya watoto kusoma? Manake katika kila shule ya umma vitabu vimewekwa, serikali imepeleka vitabu kule.
Mhm. Mhm.
Sasa yeye akisikia Wakenya wanalia kwamba vitabu vimekuwa ghali sana, anashangaa. Anasema vitabu vimekuwa ghali, kwani na vitabu sisi kama serikali tumepeleka shuleni.
Ni vitabu gani?
Kwa hivyo Magoha pia nafikiri yuko sawa upande wa kwake.
Mhm. Lakini Magoha pia naona hajatembelea shule zote na kuona kubaini ya kwamba yale mambo halisi yanayotendeka katika hizi shule. Unajua aliongea sana kwa vikali na akasema yeye huwa Haongei na hapendi sana kuenda kwa ma TV, kwa maruninga, kwa maredio, kwa vituo vya redio na kuongea.
Mm.
Yeye kazi yake anatenda.
Mm.
Lakini kidogo ni sawa, mgala muue na haki yake mpe. Kazi anatenda, lakini yale maneno ni kama aliyapitiliza.
Mm.
Najua ni rafiki yako, lakini unajua ni kweli wazazi wanaumia.
Ah, kwa kwamba Salma na upara na Magoha na upara si kwamba rafiki yangu. Magoha yeye ni waziri ambaye anasema kwamba yeye amepewa kazi na Uhuru Kenyatta na wala hamna mtu yote ambaye
Mimi ninachomuomba Magoha, ningependa pengine aite ile kamati yake, kamati ya elimu nzima, ili ajue yale ambayo yanatokea kule mashuleni, kwa sababu yeye yale anayoyatenda ni yeye anayatenda, kwa sababu ile ni kazi yake na anaifanya kwa uzuri na kwa kweli anatenda. Na hapo ndio maana nimekuambia mgala muue na haki yake mpe, lakini yale yanayofanyika huku chini ni tofauti kabisa na yale ambayo yeye anayatamka, kwa sababu vitendo vyake ni sawa.
Kuna
Amepeleka watoto shule, kuna wenye walikuwa wamepoteza matumaini, na tunashukuru Mungu ujio wake hapa Mombasa, Bangla hapa tuliona wale vijana na hizo kaunti zingine zote ambazo alizitembelea.
Mhm, mhm,
Lakini sasa haya masuala ya CBC sasa, ukija kweli hapo kwa vitabu, sisi wengine ukituangalia hatukai wazazi, lakini tuweza kuwa tuna watoto 6 huko nyumbani, huwezi jua.
mhm, mhm,
Sasa yeye unajua akiwa anatuongelesha, mwingine mzazi mwingine alikuwa anakuambia mimi mtoto wangu ametumwa kuja nimpigie chapa photocopy ile karibu kila siku anatumwa.
mhm,
Sasa nikaona ile pesa ya kupeleka kule kila siku cyber, nikaona ninunue ile mashini nilete kwa nyumba.
mhm,
Na yule ambaye yuko kule kijijini hata hana hiyo pesa ya mashini, ile shilingi 5 ya kuenda kufanya hiyo photocopy hana, ataweza kununua ile mashini kweli? Kwa hivyo Magoha wakati anaongea naona sio yeye, yeye hakosei, yeye yuko sahihi, lakini sasa ile kamati yake. Kwa hivyo ni wakati pia aite awaangalie na ahakikishe shule za upili, shule hizi za umma ziko vipi, mambo ya hii CBC inatekelezwa vipi, na aje katika hizi shule za kibinafsi.
Unajua mhm,
Je, yale wanayoyaongea hawa wanayoyafanya, wanayoyasema, hawa wanayoyasema yanafanyika kweli katika hizi shule, ama ni maneno tu, ni porojo wengine wanaongea mitandaoni?
mhm, mhm,
Group ile timu ya Nelson Havi, rais yule wa LSK, wameshasema wataenda mahakamani. Je, wanaenda mahakamani na wanaweza kujitetea vipi? Haya na wanayoyasema wanaotaka kuyapeleka mahakamani ni yako sahihi ama wanaongea tu kwa sababu kama Wakenya wengine? Unajua siku zote huwa kitu kizuri kama vile ulivyosema, kipya kinyemi ingawa kidonda.
Ingawa kidonda.
Ni sawa, unajua hakuna mwanzo rahisi, lakini pia tunafaa kukaa na wazazi, kukaa na walimu, tuhakikisha kwamba tunasaidiana, kwa sababu haya mambo ya kusaidiana.
Mm,
Lakini unajua kama kila siku utakuwa mtoto anaambiwa nataka leo aushe vyombo, mpigie picha, alafu uende upeleke, uende usafishe, unilete kesho, aniletee picha kwa umesafisha.
mm, mm, mhm,
Sasa unajua hii jambo likiendelea kila siku, pia mzazi anaona ni kama shilingi 10 10 kila siku, wengine hawana Nyawara, uchumi ndio huu. Kwa hivyo Magoha anafanya kazi nzuri, lakini pengine ni hii kamati yake hapa kidogo ina mahali inakosea, ndio maana zile lalama zinakuwa nyingi.
mm,
Kwa hivyo tungeomba ama mimi ningeomba aangalie kamati yake na pia azuru hizi shule tofauti tofauti. Amesema mtoto akiwa ni wapi Kajiado ama ni Laikipia, akitumwa aende achukue vyombo, ataenda achukue vile vibuyu vya vilivyo kama anatoka jamii ya Kikalenjin, lakini kama ametoka Nairobi anaenda anachukua ile microwave.
mm. Kama natoka jamii ya Kikalenjin. Mm,
Sasa unajua ni mambo tofauti sana hayo. Kwa hivyo kazi nzuri anayoifanya, lakini pia nafikiri kamati yake ama ile wizara yake huku chini anafaa pia kuangalia kwa makini wakati wa kutekeleza haya mahitaji, hasa katika huu mtaala mpya wa CBC.
mm. Huu mtaala mpya una mazuri tu yake mengi tu, lakini sasa changamoto pia zipo, na pia nafikiri ulianza kwanza kwa upande wa walimu kuweza kuhamasishwa, ndio sasa ukaja upande wa wazazi.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Lau kama wangefanya uhamasisho pamoja, nafikiri ingekuwa imeeleweka vizuri.
Naam. Mhm.
Hata mzazi pia. Najua wazazi wengi kama navyosema, mimi nawaelewa wazazi. Kuwa mwalimu kwa miaka zaidi ya 22 nawaelewa wazazi vizuri.
Mhm.
Sasa wazazi hawa wengi walikuwa wamezoea mtoto anafanya kazi kivyake, lakini sasa ikifika mahali ambapo sasa mzazi anakuwa kwamba yuko involved, lazima afanye na mtoto wake kazi.
Mhm. Kazi inakuwa za watu wawili.
Haya ndio wazazi hawapendi. Na mzazi unapofanya ile homework na mtoto wako, unazidi kumjua vizuri na mnazidi kuwa na yale mawasiliano. Kuna wazazi ambao
Nyawara, inakuwaje kama mzazi hajasoma pengine?
kama mzazi hajasoma, anaweza kumwelekeza Manake mtoto yeye anataka tu ushauri.
Mhm. Naam.
Kuna mahali atakwama na kuambia, hebu nishike mkono, hii imeandikwa hivi siwezi andika, hebu nishike mkono nielekeze. Ukimwambia haya, fanya hivi, fanya hivi, anaweza kufanya. Sidhani kama kuna kile cha CBC huku chini ambacho kinaweza kumshinda mzazi. Hata kama mzazi hujasoma, mambo haya yanakuja mapya, lazima kuna mtoto wako pengine first born, second born ambaye pia yuko darasa labda la juu, anaweza kusaidia kuweza kumsaidia yule mtoto kufanya ile homework.
Naam.
Kama ni picha, kama ni hizi smartphone, ameambiwa enda Google www http www nini nini, vitu kama hivyo, atafute labda kama ni pengine tuseme ala za mawasiliano, zile akiingia pale atapata zile ala za mawasiliano. Kama ni kuchora atachora kwenye kitabu chake, kisha anapeleka kwa mwalimu kwenda kusahihishwa. Kwa hivyo ni homework inatolewa hata kutumia smartphone siku hizi.
Kusahihishwa.
Kwa hivyo na ni jambo ambalo nafikiri taifa la Kenya linakumbatia utandawazi pamoja na teknolojia. Kama alivyozungumza Rais jana, anasema kwamba Kenya ni miongoni mwa mataifa yanayoongoza barani Afrika katika kukumbatia teknolojia. Kwa hivyo muda tuipe muda tu, mambo haya yataweza kuingiliana vizuri. Sioni kama kipo cha kuweza kuleta shida pale. Na huu mtaala unabadilika kwa sababu zile alama anazopewa ama yale matokeo ambayo yanatumwa Nairobi yanasaidia kujenga matokeo yake ya mwisho wakati atakapofanya ule mtihani wa darasa la sita.
Naam.
Sasa hakutakuwa na kwamba sijui amepata nini ama amepata marks ngapi. Kunakuwa tu na ule uwezo wake kwamba ana uwezo upi huyu, pengine akienda katika zile junior secondary school. Kwa hivyo ni mambo ambayo yanazidi tu kubadilika, lakini nafikiri tuyakumbatie tu kwamba ni kitu kipi ambacho kinakuja na labda huenda kikawa na afueni, na zile akademi ambazo zilikuwa zinajengwa, labda ningetaka tuone Rais Uhuru Kenyatta aeleze Wakenya hizo akademia ziko wapi, kwamba kama ni akademia ya wanariadha iko wapi, kama ni akademia pengine ya wacheza kandanda wa kiume iko wapi, ama kama ni akademia ya wachezaji mpira wa vikapu iko wapi, kama ni akademia pengine ya muziki iko wapi, kama ni akademia pengine ya uundaji na utengenezaji wa filamu iko wapi, kama ni akademia pengine ambayo inahusiana na masuala ya teknolojia iko wapi.
Naam.
Unaona sasa ndo hivi vituo vitakapokuwepo sasa itakuwa rahisi kuweza kujua. Ni kama vile Swahili Port Hub vile inavyofanya kazi pale, kwamba kuna vitengo mbalimbali pale.
Naam. Naam.
Tunataka tuone taifa liwe na mambo kama hayo, ndio utasema labda CBC imekamilika. Ni changamoto.
Naam.
Kumbuka hata mwanzo mwanzo katika kuipenyeza bungeni haikupenyezwa kama mswada kwa mujibu wa sheria jinsi inavyohitaji, ilipenyezwa kupitia kamati ya elimu bungeni.
Naam.
Wale wabunge ambao wanakaa kwenye kamati ya elimu ndio walikuja wakapewa, alafu wakaiwasilisha. Sasa ni jambo ambalo labda ingewasilishwa na mtu binafsi pale ingekuwa pengine changamoto, ingepigwa teke nje haraka sana.
Naam.
Lakini kwa sababu serikali nayo ina mbinu zake ikatumia kamati ya elimu bungeni, na wale sijui walikula kitita gani mpaka wakaipitisha.
Elimu.
Hapo ndipo Wakenya wanauliza maswali. Maana kumbuka kuna watu walikimbia, wakina Sossion walikimbia mahakamani, lakini ikawa sasa kumbe ilipitishwa kupitia kamati ya bunge.
Naam. Naam. Ya bunge.
Unaona sasa.
Naam.
Kwa hivyo tukumbatie tuone mwisho wake utakuwa vipi. Kama ni kitu ambacho kitashindikana baada ya miaka kadhaa, basi itasemekana huu mfumo umeshindikana, ubadilishwe mwingine.
Naam.
Maanake mtu anaweza peleka mswada bungeni pia ikawa kwamba ile Education Act inabadilika kipengee cha elimu. Unaona sasa.
Naam. Naam.
Lakini kwa hivi sasa wazazi tukumbatie huu mfumo, tuone utatupeleka wapi na tuone kama kweli ni mfumo ambao unaandamana na teknolojia. Maanake kile najua kimepewa kipaumbele ni teknolojia. Labda zile laptops ambazo zilikuwa zinaletwa shuleni mapema yalikuwa ni maandalizi ya kukumbatia mfumo huu. Maanake tuseme kama shule ya Kwahola Primary hapa ingekuwa kila mwanafunzi ana kile kipakatalishi, hii kazi ya kwenda sijui kupiga picha nini pale angekuwa anaifanya pale pale, maanake anaifanya darasani, anatumia pale, anamtumia mwalimu kwa ile server yake, kisha mwalimu anaidondosha kule kwenye NEC ama tume ya mitihani.
Naam. Na anatumia mwalimu. Naam.
Unaona sasa. Sasa ni najua shule zipo ambazo zilipata vile vipakatalishi na najua shule hata za kibinafsi ambazo zinatumia mitandao. Kwa hivyo labda serikali ijenge nguvu tu kwa shule zote, wahakikishe shule zote zinapata hivi vipakatalishi, na hata kama kuna sehemu ambazo hazipati nguvu za umeme, labda viunde vipakatalishi ambavyo vinatumia hata kama ni sola ama vinatumia nguvu ya jua, ili kwamba kinapata ile nishati baada ya kupata, alafu kinatumiwa hata kama hakuna nguvu za umeme.
Naam.
Kwa hivyo ni jambo ambalo litasaidia kwamba CBC inakumbatia teknolojia.
Naam. Mhm.
Hilo ndilo la msingi ambalo mzazi anatakiwa aelewe vizuri.
Naam.
Naam.
Na kuna taarifa hapa ya kwamba walimu kumradhi, walimu watatu waliohitimu PhD wafunza katika chekechea na darasa la kwanza. Sasa hii ni kwamba
Inawezekana hiyo PhD ni ipi? Inaweza kuwa ni PhD ya chekechea.
wasomi watatu waliohitimu na uzamifu PhD wamelazimika kufunza shule za chekechea na msingi kwa kukosa kazi katika shule za upili, vyuo vikuu na taasisi husika za serikali. Huu ni Dr. Timon John Owenga na mwenzake Dr. Violet Otieno na Dr. Dauti Akinyi wamesema kwamba wamelazimika kufunza shule za msingi licha ya kubobea katika taaluma zao kwa kuwa hawajafaulu kupata kazi au kupandishwa vyeo.
Unaona Salma, hata hiyo PhD, unaona hii ECD, Early Childhood Development,
Naam. Naam. Naam.
kuna certificate level, kuna diploma level, kuna degree level, kuna hiyo ni masters, alafu kuna PhD.
Mhm. Naam. Degree level. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hata kama umesomea PhD katika ECD huwezi kufundisha shule ya upili ama primary, lazima utarudi pale pale kwenye chekechea.
Naam. Mhm.
Lakini sasa mara nyingi yule ambaye amefanya PhD kwa ECD huwa anakwenda kuwa mhadhiri kuweza kufundisha labda kiwango cha masters kwa ECD, maanake hiyo ndio taaluma yake.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo hawa na pia ufahamu hawajaelezea ni ECD gani wanafundisha.
Wanasema
Inaweza kuwa ni ECD ya shule za kibinafsi kama Riara Spring.
naam.
Ukienda ECD pale mshahara ambao unapata afadhali mara 100 kushinda hata ukiwa mwalimu wa shule ya upili.
Mhm.
Unaona sasa? Maanake zipo zile shule tajika.
Naam, mmoja anasema mimi nimehitimu uzamifu katika elimu ya chekechea na nikipata kazi katika taasisi ya kukuza mitaa ambako mimi ni mwanajopo nitaikubali, lakini nimekuwa nikitafuta kazi hizi bila mafanikio na sina jingine ila kufunza shule ya msingi. Huyo ni Dr. Dauti ambaye amekuwa akifunza katika shule ya msingi kwa miaka 18, lakini ni miaka mitatu.
Lakini ana uzamifu katika ECD.
Naam. Naam.
Unaona sasa.
Sasa amesema yeye anafaa yuko katika ile jopo pia, kwa hivyo mwanajopo ambako anafaa kuwa hapo, lakini kwa sababu moja ama nyingine ya kwamba hajaweza kupata kazi ya aliyosomea, sasa imemlazimu kufunza katika shule hiyo ya chekechea.
Lakini mwanajopo wa mtaala wa CBC nafikiri ni jambo zuri hilo, maana akiwa pale lazima atapata afueni, maanake kuwa kwenye jopo.
Naam. Lakini ni heri pia wengine wamepata hizo kazi za kufundisha, wengine wamebadili kabisa, inaitwa nini?
Naam. Wamebadili kozi zao kabisa.
Naam, unaona mtu ana PhD ya udaktari, lakini kwa sababu ya janga la corona anauza mayai, amefungua hoteli na anapeleka. Mwingine rafiki yangu huko jirani alikuwa ni dereva nadhani wa shule moja ya msingi.
Naam.
Sasa kwa sababu na yeye pia ni msomi, lakini corona ilipoingia sasa anazungusha chakula, anapika chapati zake vizuri na maharagwe ya nazi anapaka, anaweka kwa pikipiki na ana supply. Kwa hivyo pia hawa washukuru hizi kazi ambazo wanazo, si mbaya sana, bora wanapata riziki yao na kipato chao cha kila siku.
Naam. Kipato. Na ukurasa wa 10 The Standard ni kwamba TVET lecturers want council set up to take care of salaries.
Naam. Naam.
Alafu ukurasa wa 11, doctors now want suicide decriminalized.
Mhm.
Unajua kwa mujibu wa sheria nchini Kenya ni kwamba ukipatikana kwamba unajaribu kujitia kitanzi ni hatia, unashtakiwa mahakamani na unafungwa jela.
Naam. Mhm. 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 Ni hatia tena kubwa. Mhm.
Sasa wapo wanaokwenda mahakamani wanataka hii sheria ibadilishwe kwamba isiwe kwamba mtu ana hatia anapojitia kitanzi.
Mhm. Mhm.
Na nafikiri hapa yupo Profesa Lukoye Atwoli ambaye
Kwa hivyo mtu akipatikana na amejinyonga ama anataka kujinyonga hafanyi kitu.
ikiwa umejinyonga si umekwisha tayari, lakini ukipatikana kwamba ulikuwa unajaribu kujinyonga, kujitoa uhai, ndio wanataka hivyo.
Umekwisha, lakini ulikuwa asifanywe kitu sasa. Ah.
Profesa Lukoye Atwoli ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Aga Khan University pamoja na Dr.
Mhm.
Frank Njenga wanazungumzia haya. Nafikiri walikuwa na mkutano jana kuhusiana.
Naam.
Nakumbuka Dr. Frank Njenga kunradhi, ni mtaalam tu wa masuala haya ya kisaikolojia na ni anahusika pakubwa katika kuweza Kudeal na yale masuala ya mental health.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo nafikiri ni mchakato mzima ambao wanajaribu kudariji iwapo itakuwa mwafaka kwa sheria hii kuweza, manake changamoto zimekuwa nyingi sasa, sijui na hiyo itakuwa hatari, manake sasa ikiwa watu watajinyonga wengi.
Mhm. Naam. Watu watajiua wengi basi. Mhm.
Wanasema help us end illicit brews or quit, CS tells chiefs. Hii kali, manake wametakiwa waweze kushika pombe zote, iwe ni gongo, iwe sijui ni nini, kamata wale wanahusika.
Mhm.
Ndivyo wanavyosema hawa wakazi wa nafikiri huyu nani amewaambia Fred Matiang'i, Dr. Fred Matiang'i amewaambia chiefs na county commissioners kwamba wao ndo wanaharibu njama za serikali ama mipango ya serikali kuweza kumaliza pengine uuzwaji wa pombe ambazo nyingine ni mbaya sana, ukinywa unakuwa kipofu, nyingine zinaua watu kama zile za kule Nakuru.
Naam. Naam. Mhm. Mhm.
Judiciary has no plans to raise legal fees paid to courts, says Chief Justice Koome. Alafu upande mwingine Treasury to release 2 billion shillings to help drought victims.
Mhm.
Itakuwa jambo mwafaka hilo. Na Martha Koome anasema kwamba hamna njama ya mahakama kuweza kuongeza ada inayolipwa mahakamani.
Naam. Naam.
Raila woos traders, ask state to protect them. Na nafikiri ni mkutano Raila alikuwa nao, na hapa naona akiwa na huyu ambaye ni Estonian President Her Excellency anaitwa nani? Kersti Kaljulaid.
Mhm.
Walikutana jana baada ya huyu rais kukutana vile vile na Rais Uhuru Kenyatta katika mazungumzo yao.
Naam.
Baada ya hapo ndo wakakutana Raila Odinga, na sijui kwa nini hawakumhusisha naibu wa rais pia. Naona sasa wanambagua huyu jamaa, lakini atawashangaza baadaye. 3000 squatters evicted from KWS land in Taita. Hapa itabidi sasa waangalie zaidi, manake masuala haya ya ardhi Taita yamekuwa mazito sana tangia ukoloni mpaka leo.
Naam, naam. Mhm.
Kwa hivyo kuna watu ambao wametolewa katika ile ardhi. Kasha granddaughters tell court they fled home and were not kidnapped. Kwa hivyo kulikuwa na tuhuma kwamba hawa wametekwa nyara hawa, lakini sasa wamejitokeza na kuongea, wanasema wao walitoroka tu nyumbani, hawakutekwa nyara yoyote hata kidogo.
Mhm. Kwenye mhm. Naam. Mhm.
Kwa hivyo nafikiri haya ndio mambo ambayo yamo kwenye gazeti hili.
Kuna taarifa hapa ya kwamba ni mambo ya siasa, ni kuwa Muturi asema uhasama umeathiri shughuli bunge. Naam, sasa zile siasa ambazo zinaendelea, anasema pia zimeathiri sana shughuli za bunge.
Naam.
Na sasa tuseme tu kama haya mambo ambayo yanaendelea ya rais wa Jamhuri ya Kenya na naibu wake ni kama inaathiri pia shughuli za bunge. Kwa hivyo wanashauri ya kwamba Spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi jana alikiri kuwa tofauti za kisiasa baina ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto zimeathiri utendakazi wa bunge.
Kabisa.
Na Bwana Muturi alisema tofauti za wawili hao zimewaathiri sana baadhi ya wabunge ambao walikuwa wakijitolea sana katika kuitetea serikali hapo awali.
Naam, naam, naam.
Na baada ya kugundua tatizo lilikuwepo bungeni, nilijaribu njia zangu mwenyewe kuwapatanisha wawili hao mnamo Januari, lakini sikufaulu.
Naam.
Nilikusanya viongozi kadhaa na wa kidini, lakini juhudi zetu ziligonga mwamba. Wote wawili walishikilia misimamo mikali, akasema Bwana Muturi. Na hivyo hivyo ameonya hali hiyo imeathiri uendeshaji wa baadhi ya ajenda serikalini, kwani imemlazimu kutumia nguvu za kunyenyekea ili kuwarai baadhi ya wabunge kuunga mkono hoja zao.
Naam.
Si unaona sasa mambo ambayo yanafanyika, hawa wawili wanaoumia ni hawa wananchi, na pia zile miradi katika bunge pia zinaathirika. Kwa hivyo kwa sababu naam, hawa wawili hawapatani, hawawezi kukaa meza moja, hawawezi kuzungumza kwa kauli moja, mmoja anaenda huku, mmoja anaenda huku.
Sheria sasa hazipitishi, hakuna mijadala maalum pale kwa sababu ni vuta vuta nkuvute.
Na mahakamani ni kwamba mjukuu wa Moi adai hana uwezo wa kulea watoto wake. Na huyu nadhani ni yule ambaye hivi juzi alikuwa amekubali ya kwamba yule mtoto ni wawili ama ni mmoja ambaye alikuwa amezaa nje ya ndoa na mwanamke mwingine, akasema ya kwamba ni wake na atamhudumia kama baba, lakini sasa amekiri ya kwamba hawezi tena, hataweza kumkidhi yale mahitaji kwa sababu ya kwamba hawezi, hana pesa.
Walikiri.
Amesema mjukuu aliyekuwa rais mstaafu Mzee Daniel Moi aliyekabiliwa na kesi inayohusu shilingi milioni 1 kila mwezi kugharamia malezi, sasa anasema hana uwezo wa kuwajibika malezi ya watoto wake wawili.
Bwana Collins Kibet Moi alieleza koti ya Nakuru kuwa hana namna ya kutimiza matakwa ya mkewe aliyetengana naye ambaye ni Gladys Cherut Tagi ya kuharamia shilingi milioni 1 kila mwezi kuhusu malezi ya watoto, akisema hana kazi wala mapato yoyote. Sasa alikiri, lakini sasa naona maji yamemzidi unga. Na
Ni lazima aongee, manake asipoongea atabanwa na mahakama, na sasa hiyo milioni itatoka wapi?
shilingi milioni 1 kila mwezi, ikifika mwaka umefika.
Hiyo sasa ni milioni 10.
Kuna taarifa hapa kurasa wa 3 ni kwamba Kamket alala seli tena, huku lile jina ambalo lilikuwa limekushinda Kelele akijitetea.
Lempurkelel.
Sasa mmoja alitoka, mmoja amebaki, lakini bado vile vile hoja zinazidi kuzuka tofauti tofauti ya kwamba mahakama ni kwamba haitendi kazi yake vizuri, kwa sababu inasemekana hakukuwa na ni ushahidi wa kutosha kuhakikisha kwamba hawa ni kweli wamehusika katika kuvuruga zile ghasia ambazo zinaendelea katika kaunti ya Laikipia, kwa sababu mmoja inasemekana hata ni wa Baringo, kwa hivyo hahusiki, huenda ikawa hahusiki kabisa, lakini mahakama ikatumana ama ikaagiza ashikwe na apelekwe mahakamani afunguliwe mashtaka.
Mwingine amebaki kwa sababu Naam.
Lakini ni kwamba sasa mahakama pia kiupande mwingine inazembea, kwa sababu inatakiwa ifanye uchunguzi mwanzo ndio ikamate mtu, lakini hawa wanakamata mtu alafu wanasema wanafanya uchunguzi.
No, mahakama iko sawa, manake mahakama ni idara ambayo iko huru, iko katikati, inategemea DCI ama majasusi walifanya kazi gani.
Naam. Naam. Waliofuata, naam.
Sasa ukileta mtu pale na hamna ushahidi, si anaachiliwa?
Naam, naam.
Alafu EACC grills Waiguru over 52 million shillings land bill. Kwa hivyo Waiguru anajipata matatani tena, na haya tusipoyazungumzia Mlima Kenya utasema hatujaupanda Mlima Kenya.
Waiguru alisema ya kwamba anatafuta chama ambacho watatetea kile kiti chake mwaka wa 2022 na atauliza wananchi wanataka nini.
Na akasema atauliza wananchi.
Je, aendelee kuwa Jubilee? Lakini yeye mwenyewe kivyake ameona akiwa Jubilee basi huenda akakikosa ama akakipoteza kile kiti chake cha ugavana kaunti ile. Lakini sasa naona siku moja ama mbili tu baada ya kutamka kauli hiyo tayari amepatikana na maswali ya kujibu. Sasa yeye mwenyewe alipokuwa anaongea anasema pengine ni vile ambavyo nimetangaza ya kwamba natafuta chama, lakini sijasema kwamba tayari nimetoka.
Wanamwandama.
Na pia mimi kama Mkenya mwingine niko na uhuru na haki ya kuchagua ni wapi nitaenda na ni nini nita. Kwa hivyo Waiguru naye huwa haachwi mbali na mahakama, huwa anaandamwa kweli kweli. Lakini ni mwanamke jasiri, ni mwanasiasa anayejiamini na vile vile anajua anafanya nini. Basi mpenzi mtazamaji, hatuna budi ila kukamilisha jamvi la uchambuzi wa magazeti siku hii ya leo. Lakini tunarudi muda usiokuwa mrefu, maana tayari mgeni wetu kesha jaajaa. Na leo kama tulivyokuambia hapo awali ni kwamba leo ni siku ya mahusiano na ndoa, na kuna swali hapa tulikuwa tunauliza kuhusiana na swala zima hili la mahusiano na ndoa, na ni kwamba wewe kama mwanandoa, mahusiano na ndoa ni kwamba jinsi ya kusawazisha mapenzi kwa wanandoa. Pengine wewe kama umeolewa, unataka kuoa ama nini, unaweza kusawazisha katika ndoa vipi haya mapenzi, kwa sababu mambo huwa ni mengi. Kwa hivyo tutakuwa na mgeni wetu hapa ambaye ni mshauri na anao uelevu zaidi wa kuhusiana na masuala haya mahusiano na ndoa. Kwa hivyo endapo una swali, una maoni, basi tutumie kupitia kwa nambari ambayo inapita chini ya runinga yako, naye atalijibu moja kwa moja, kwa sababu amekuja hapa kwa ajili ya masuala hayo. Usiende mbali mpenzi mtazamaji, maana tunarudi muda usiokuwa mrefu.
Usiondoke, tunarudi muda usiokuwa mrefu.
Kumekucha Afrika.